Bro, sasa simama kando, mimi niongee na mama kuhusu wedding. Alilipa mahari.
Yeah, alilipa.
Walitoa nini na nini?
Alitoa mbuzi na ng'ombe 12.
Kila kitu wakalipa.
We, but hapo pa ng'ombe nikaa zilienda ziliibiwa zote.
Ah, uongo.
Tulipigwa simu tukiwa honeymoon.
Bro, anasema ukweli?
Ili happen hivyo. Tukiwa simu like one week ago tukaambiwa ng'ombe zenye zilikuwa tumepeleka zimechukuliwa.
Ng'ombe za wedding.
Yeah, man.
Zote, hakuna hata moja ilibaki.
Ng'ombe ziliibiwa zote. Kwani ziliibiwa aje?
Ndo najiuliza pia.
Ziliibiwa after how long? After wedding how long?
Ah, zilimaliza one week.
Ng'ombe zikaibiwa za wedding zote. Ni ng'ombe 12. Kila kitu iko
We!
ready. Na ujue tumelipisha only for Saturday.
Walichukua ng'ombe.
Only for Friday.
God.
Ikifika Saturday jua mtalipa double the amount of the money of which it.
Unataka kuniharibia ndoa?
Mimi sikuharibii ndoa hana.
Kwa nini unataka kuniharibia ndoa bro? Hmm? Unataka kuniharibia ndoa?
Bro, mimi wachana simu yangu, mimi sina simu yako.
Eh?
We bro, enda ongea na bibi yako huko.
Huyu mzee kwa nini amenisimamisha hapa kuniharibia ndoa?
Mimi sijakuharibia ndoa na bro, si wachana mimi na mimi sijakuwa.
Eh? Eh? Bro. Kwa nini unaniharibia ndoa? Bro, unajua mimi ni DCI.
Timo ndo wameplani hizi mambo zote.
Hebu shika hii simu.
Lakini nilikwambia na nikawashuku hawa watu,
Can you imagine?
lakini hukuniamini, eh?
Asante, sijui nifanye nini ya
Hi guys, manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate you manze. Masa ni ya hii masa. Tumetembea tukaona tuingie street kidogo. Behind the camera one and only who?
Marcus Rich.
Marcus. Lakini Marcus hujapona vizuri.
Ah, bado tunang'ang'ana.
Bado tunang'ang'ana ama baridi imeishaisha?
Sasa feel mbaya.
Kuja waambie tu watu hai hivi kwa kamera tu. Kuambie tu hai. Kuja tu ukiwa tu hivyo. Na uache kutembea hivi kwa sababu sasa ukitembea hivi baridi nayo.
Unajua sasa ninge nini?
Ambia oh, you ukivaa
Hi our people, at least nasema thanks kwa support yenyu. Thanks pia bro, umenisaidia.
Mimi ni brother yako. Bob, sasa usikuje huku sababu umevaa t-shirt ya Arsenal. Ni Arsenal. Kuja tuwasalimie. Najua t-shirt ya Arsenal. Waambie tuko street.
Tuko streets manze jo, tuko streets, tuko streets.
Tunatafuta couples. So tukiongea hivi kuna watu tulikuwa tumeona from far na mimi nikasema tu acha tungojee tuone. Behind the camera tuko na Marcus, tuko na Bob na tuko na jamaa mwingine pale. Ametembea tu na sisi na sitasema ni nani sababu mambo yamekuwa mengi kulingana na kuna jamaa tuko na yeye hapa tu sitasema ni nani, lakini leo anatuactia ka bodyguard, yani acting bodyguard, si bodyguard lakini acting bodyguard. Acting bodyguard ni kitu inamaanisha anafanya tu kwa sababu, lakini sio yeye. Sawa, so yani amesema tu tukuje naye afanye fanye lakini sio yeye. So si tuko hapa hii maeneo nikiongea hivi kuteza people are coming on my left hand side, lakini kwa kamera inaweza kuwa right hand my side, si ndio? Lakini kwa wenye wana watch ni right, lakini mimi mwenye na host ni left. Ama iko aje? Left hand my side kuna watu wanakuja huko wawili. Warembo warembo na waona wameshikana mikono. Hapo ni kwa DJ Afro.
Wakute, wakute, wakute.
Sasa tuko na DJ Afro, ni wakuta haraka haraka.
Wakute before. Wakute before wajue tuna record.
Wasio tuna record. My people, tubariki. Sasa ndugu yangu. Okay, mimi naitwa Kito. Nilikuwa nataka kutoka na maeneo fulani, ni nataka kutokea bypass.
Bypass.
Kuna nafanyanga shughuli fulani lakini naona pia weather venye iko, naona masaa inaenda mbio mbio. So nimekuwa nataka kutokea bypass, lakini mtu akaniambia nikiingilia hapa katikati si kuna kanjia kako wapi, alafu natokea na mimi naona kama kuna mlima, sioni kama hii ni restaurant ama.
Hii ni restaurant, watu wanaishi place. But kuna kabarabara kanaweza kutupa kwa bypass.
Oh, so pia nyinyi mmetokea bypass.
Tumetoka bypass.
Sasa hivi kuna shughuli naenda kufanya huko, na unajua shughuli yangu mimi nafanyanga mahali popote, na kama pia nyinyi hamna haraka kuliko nifike bypass, ama kama naweza anza na nyinyi kwa sababu ni kitu naweza wa award kidogo.
Kuna barabara
Tugania.
Okay, mimi nafanyanga interviews na mimi huuliza watu maswali kidogo according to the, napenda kuuliza watu wawili wawili kama ni couples. Tuseme kama wewe ni bibi na bwana ama boyfriend and girlfriend. So I like asking couples kwa watu wawili. So nimeona mkikuja huku nikaona umemshika mkono, then nikaona umesaidiana kubeba handbag.
Thank you, thank you, thank you bro. Yeah.
Nikajua tu hapa maybe kuna watu wawili wanaopendana.
Yeah.
Yeah, so sijui kama mnaweza kubali nimalizane na nyinyi Niwaachie kitu kidogo nikielekea bypass. Nasikia huko kuna watu wengi kwa hiyo barabara, tena nikipata wengine nifanye kidogo nikitokanga hiyo.
So I have a question, bro. As in unataka kumalizana na sisi kiaje? Unajua sijakuelewa.
Oh, yani nianze maybe kuwauliza nyinyi hayo maswali. Nafanyanga street interviews.
Oh, street interview.
Naulizanga watu maswali kidogo ya
Aha. About
about maisha venye inaendelea, current situation, past situation and the future situation.
oh, maisha. Okay.
Then naulizanga watu venye mnaweza kaa kwa ndoa.
Oh,
You might be our role models, ama kwa wale watu wetu watu wa TV yangu inajiita Kito Smart KE TV.
oh.
Unaweza kuwa kama role models. So that is what I do.
Mhm. Mhm.
Yeah, that is what I do.
Mhm.
So sijui kama mnaweza kubali ama mnaweza na mnasema aje. Ni hombi mimi nimeomba tu.
Okay. Kwa sababu ya heshima yako tulikuwa tunakimbia mahali bro, tunaweza kupea some few minutes tuongee kidogo and then tuchomoke. Kwa sababu kuna mahali kwa tuna rush na mama.
But bro, I'm sorry to say this, na wa record.
Mhm.
So sijui kama mtakubali tuendelee kurecord ama mnasema aje, because I'm recording.
Oh, una record?
Kamera iko pale, hata I think umeona, nimeona.
Yeah. Mhm.
Kamera iko pale.
Nimeona, yeah.
Umeona kuna watu watatu nyuma pale.
Mhm.
Mmoja anakuanga kama security wetu.
Okay.
Alafu huyo mwingine anakuanga mtu wetu wa mkono 1 2 3 kama tunahitaji kitu, alafu the other one anakuanga director mwenye kwa kamera sasa. So kama mnaweza kubali tuangalie position iko poa, niwaulize hii maswali, alafu tukimaliza mimi niwapee kitu kidogo, mimi niwa release.
Okay. Mm. All right. No problem.
No. Director, tusimamie wapi? Nasema hakuna shida, tukuje hadi wapi?
But hatutaki hatukai sana.
Hatukai sana, ni kitu itatake ati tumeenda sana maybe 20 minutes.
All right.
Hapa tuko sawa? So bro, sijakujua jina, maybe tukuite nani?
Asante. Mi naitwa Timo.
Unaitwa Timo? Unaitwa
Yeah.
Naitwa Priscilla,
Priscilla. So Priscilla and Timothy.
Yeah.
Okay, Priscilla and Timothy. Sijajua we ni nani kwa huyu maybe.
Okay, mimi ni Bwana Priscilla.
Oh, na wewe?
bibi yake,
Ah, mbona wewe sema bibi ya Timothy?
bibi ya timu.
Timothy amesema mimi ni bwana ya Priscilla.
Yeah.
Bro, okay, ningependa kuuliza, so nyi are just couple, yani are just boyfriend, girlfriend, bibi na bwana, ama ndo maybe mna, unajua kuna kwanga na category tatu. Maybe nyi ni crushes, maybe ni bibi na bwana, maybe girlfriend and boyfriend.
Yeah. Oh, si ni watu tumeoana bro. So yeah.
Umeoana?
So far sasa tuko na 2 weeks tumefanya wedding.
Umefanya wedding ni 2 weeks ago.
Yeah. 2 weeks ago tumefanya wedding. Ndio
Na mmedate for how long?
2 years. 2 years na some few months. Yeah. 2 years.
Hey.
Tuko na mkid.
Mmedate mko na mtoto?
Yeah.
Oh, kako miaka ngapi?
Size of kako na 1 year.
Oh, kako na mwaka mmoja.
Sema 13 months.
So mnasema mmekuwa na wedding?
Tumekuwa na wedding last week but one.
Oh, so mmetoka honeymoon.
Yeah, honeymoon, yeah. Tumekaa sahii ni 3 days ama 2 days.
Honeymoon
Kona 3 days.
3 days.
sasa nyinyi kumaanisha kuna mambo mmekuwa mkifanya.
Eh, bro, acha mambo yako.
Unajua honeymoon.
Kweli.
Bro, si kwa ubaya.
Yeah.
Honeymoon inafichanga mengi. Bro, honeymoon watu wanafanyanga nini?
Oh, hey, according to me, vile naelewa honeymoon ni watu waenda kujibarizi huko, kukaa na wapenzi wao, at least kupumzika. So tunakuanga na tofauti mingi sana ya honeymoon. Kuna watu wanaenda kutafutia huko watoto, kuna watu wanaenda tu kukaa kukunywa tu kinywaji huko, kuna watu wanaenda kuogelea. So tunakuanga na difference nini, maybe kila mtu mains zenye zinampeleka honeymoon.
Honeymoon.
Yeah.
Okay, wewe take yako iko venye umeongea. Madam, what about you? Watu wakisema wanaenda honeymoon.
Honeymoon kwenda kujienjoy, mkuwe na time yenyu poa huko, mujivinjari.
Watu wakiwa honeymoon wanazimanga simu ama wanawasha simu?
Nazimanga.
According we ulizima. Ndo nini?
Ndio nisisumbuliwe,
Unaweza sumbuliwa na nani?
si mabeshte tu.
Wewe unataka tu mambo iende shambamba.
Sitaki kusumbuliwa.
Bro, wewe?
Mi simu yangu kusema kweli sikuzima kwa sababu ya kazi bro.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nimesomea mambo ya criminology. Yeah.
Mambo na
Ma DCI kudeal na mambo investigate.
oh, unataka kuwa DCI.
Yeah.
Sasa pia bro, pia mimi nakuanga private investigator ama undercover.
All right. All right.
Nafanyanga kazi na watu tofauti, pia mimi nafanyanga kazi na watu wa serikali, but si sana. Yani ile tu maybe one day kama nahitaji DCI, maybe one day, yeah?
All right.
You never know. Siku moja ndahitaji DCI, nipigiwe simu niambiwe maybe tumekupea huyu.
Yeah.
Sio vizuri, tusalimiane kwa heshima.
Asante sana bro.
Asante bro. Mimi naitwa Kito and I have a TV here called Kito Smart KE TV.
Thank you so much. All right, thank you.
I have a lot of people here watching me from Different countries.
All right. Country, all right.
Yeah, different countries. So naochiwa na watu wengi na mi will appreciate by that, and you might be one of our role models. Maswali tunaulizana mkijibu vizuri vizuri mkiwa poa, you might be one of our role models.
Wow, thank you.
Yeah, mnaweza motivate watu pale waseme, "Hey, hii ndoa ya Timo na Priscilla, tunatamani ndoa yetu pia ikuwe kama ya Priscilla and nani and Timo, ama Timo and Priscilla."
Priscilla, yeah. Martin, yeah.
You see, so from there tunaweza wahitaji siku moja kwa studio zetu, mkuje maybe muadvise watu, mkituambia challenges venye ziko, maybe mtu anakaaje ndio afanikiwe kwa maisha, what things you have to avoid, what things you have to do. So mi kama ningependa kukuuliza, what things do you have to avoid in a relationship ndo maybe mfikie kufanya wedding? Juu kama mmedate for 2 years na mmefanya wedding, kumaanisha kuna challenges mingi zenye umepitia, si ni kweli?
Yeah.
Kuna watu wanakaa kwa relationship 2 weeks, one week, hata mwingine akimaliza siku moja anasema akiingia relationship amaliza siku 2 anaomba Mungu. Unaweza tuambia maybe what things that you have to do ndo maybe relationship maybe i last long?
First thing.
Acha nisimamie katikati ndo nisikuwe na kukinga mkono.
Oh, okay. Kitu cha kwanza bro ni respect kwa mwenzako. Kitu cha pili ni ya kuunderstand mtu, ujue mtu akikasirika, cause kila mtu anakuanga na weaknesses zake, unaona? So ujue Priscilla ama Timo akikasirika kuna venye lazima nielewe vile naweza mhandle, unaona?
Na kumhandle hivi. Mhandle.
So kama amekasirika, cause maybe najua be wangu ni mtu anajamungu sana, analipuka, unaona? So mi nikiwa hapo, mimi nikijua Priscilla amewaka sana, nikujipea shughuli nene nikaa na mabeshte, then tarudi kama amekul.
Amekula.
Unaona?
So umesema respect, understanding. Ingine?
Kitu ingine ni hizo tu tena, kukuwa discipline. Unajua?
Discipline.
Yeah. Cause huwezi kuwa maybe uko na mtu wako, unajua mtu mko engaged, then unaona watu wengine huko nje, unaona Yeah.
Kumaanisha being faithful.
Kuwa mfaithful, kwa mwenza, yeah.
Kuwa mfaithful. Okay. So that is on your side. Umemaliza?
Yeah, nimemaliza bro, I'm done.
Okay, on your side, what things you have to do before maybe kama relationship yenu ni young mpaka ifike kwa upande mpate mtoto, after mmepata mtoto pia mfikie marriage?
Kitu ya kwanza ni heshima, kujali mwenzako. Kama mmekosana kwa kitu kidogo, mnakaa chini mnaongelelea, inaisha.
Inaisha hivyo.
Yeah.
So hivyo ndo iko. So na, okay, nitaanza na wewe bado swali lingine ndo nirudi kwa huyu.
Ndio.
Challenges gani maybe zenye nyinyi mnapitia kama wewe? Sasa tuseme wewe na bwana ama kenye challenge yenye unaweza pitia maybe mwanamke mwenzako pia pale nje anapitia zile challenges.
Challenges zenye zinakuanga ni like mi nitatoka na huko kwa barabara, kuna mtu ataniomba namba. One thing mi sinyimanangi namba, nakupea. Si simu ni mimi niko nayo. Ukinicall naweza kublock kulingana na njia yenye umepitia. Challenges zingine unaweza pata rafiki yako anajifanya rafiki yako but kuna kitu anataka.
Kuna kitu anataka.
Kuna kitu anataka.
Yeah.
Challenges ni kama hizo.
Hizo ndo challenges zenye uko nazo. Na mi nashukuru rafiki yangu anajiita Diana Yeko. Juzi ameposti kitu akasema, usizoee kupeleka demu yako, yani beshte yako dem kwa chali yako. Juu ile wakati mnamuvisit mkiwa wawili, there's a day naye atamuvisit akiwa peke yake. That is a word from our, that is my friend called Diana Yeko. Diana Yeko, wherever you are, be blessed manze. Mungu akubariki. Hiyo msemo niliisoma na nika underline. Hata pia mimi ndawaambia never. Mimi nasiambianga mtu never. Utaintroduce kama mimi nitatembea mahali na boy mwenzangu, utapata hiyo siku nyingine naye amejipeleka peke yake kuona demu yangu. So thank you Diana. Bro, challenges zako ni kama zipi?
Zangu kimarriage ama kiaje?
Zenye kimarriage venye unakaa na mama.
Hey, mi kitu naweza bro ni masimu tu maybe, unajua be wangu ni mtu wanasemanga love is jealousy, si ndio? So maybe kama nimekaa kwa na simu yangu, cause mi napenda mostly kuingia online, maybe kuangalia mambo yangu kwa magroups. So akiona maybe naangalia kitu na hii kitu ya kuchekesha, unaona nikicheka na lazima nataka kuconfirm nini inafanya unacheka, unaona?
Ni nini yenye bebu anacheka? Yes. Yani you share what you have. What you see you also share.
Yeah.
Share.
Share. Yeah.
Akiona maybe hata ka please call me ama maybe nini mokoro home anajaribu kunitafuta maybe ama anataka confirm ya ni nani ameni please call ama ni hiyo message ni ya nani, unaona?
Nani ame please call? Ni
Sasa unaona vitu kama hizo, but siwezi mlaumu kwa sababu hiyo ako right kuniuza vitu kama hizo, bro.
Yeah, she's the owner of you.
Yeah. Lazima confirm.
She's the owner of you. Okay.
Yes. So hizo ndo mi naweza sema ni zinakuanga kama challenges kwa hayo.
Kama challenges.
Yeah, sasa ni kujua vile naweza handle, vile naweza fanyaje, kujua kukaa na mama.
So kukaa na mama.
Yeah.
So you are trying to say that in a relationship tukuwe na faithfulness, tukuwe na understanding, tukuwe na caring, tukuwe na trust na tukuwe na usipeleke mabeshte wako.
Na yeah, trust pia. Naweza kuongea
Unaweza kuongewa na si mayai.
nasima.
Yes, we trust the process.
Yeah.
So another thing ningependa kuuliza, umeishuku baba?
Ah, sijawahi mshuku.
Ukweli?
Sijawahi hata siku moja.
Hata siku moja. Umeishuku mama?
Azi, sijai bro.
Hujawahi?
Sijai.
What do you make what did hey, sijui ndaiput aje? Ndaiput aje? Ni yani ni kitu okay. Ni nini kilichokufanya upende baba ama umchague as the only man you have?
Hiyo height yake.
Wewe ulipenda tu urefu.
Alafu ni mtu caring. Mapenzi yake hanipei nusu, ananipea yote.
Anakupea yote.
Yote.
Hakupei nusu. Kila kitu yote.
Yote.
Ndio ilifanya umpende. Ndugu yangu, ilifanya upende mama.
Uko na mambo kitu cha kwanza ni mtu caring. Vile nilimwona for the first time, unajua niliangalia huyu mtu ni mtu wa aina gani, unaona? Ni mtu wa aina gani, ama ni mtu gani nakaa na yeye, unaona? Kwanza nikajua, nikapika picha mbele, maybe in the next 2 years ama 3 years.
Uka reflect future
Kwa future huyu ni mtu wa aina gani nitakaa naye.
Ndio ukamweka kwa future use.
'Cause kuoa bro ni kitu ambacho unatakana ku make decision yenye itakuja kusaidia mbele.
Eh? Ni ukweli.
Ama watoto wetu wakitoka ushago ama familia yetu ikikuja kwa hiyo boma, kwa nyumba yangu ataihandle aje, si ndio?
Ataihandle aje?
Na nikakuja kujua kwamba ni mtu caring, roho yake ni mtu roho safi, unaona vitu kama hizo kwanza niliconsider kwake ya tena mi nikaangalia height yake, unajua mimi siwezi kuwa mrefu mrefu, unaona, to balance
Kwa mama. Alafu kuna bibi mrefu, wacha chukua fupi. Ndo wakianguka hawaumii.
to balance, you see. So hii vitu kama hizo ndo nilipa. Tena ni mtu wa bidii.
Mtu wa bidii.
Unajua wanasemanga huko Western, mi ni Mluya by the way.
Wewe ni Mluya?
Mi ni Mluya, mama ni mtu wa Mlima
Mama? Mlima.
Yeah.
Sasa wewe unakuzanga mlima.
na mi nilikuza Mlima.
Ehe.
Yeah. So nikaona watu wa mlima by the way ni watu wanajituma, wanajua kutafuta, wanajua kukea familia zao, takana kujua nini nini. So ni vitu kama hizo, kama mimi Timo niliangalia kwake, unaona.
Kama wewe Timo uliangalia kwake mama.
Yeah.
So hapo ndo tumefikia. Unasema hujaishika simu ya baba?
Ah, sijawahi shika.
Na hujai mshuku?
Sijai mshuku.
Umeishika simu ya mama?
Sijai.
Sasa nikisema ushike unaweza ishika?
Naweza ishika bro.
Nikisema ushike ya baba unaweza ishika?
Hiyo naweza shika.
Kwanza simu yako iko wapi?
Simu
Nika hapo tu.
Ah. Oh, mnabebea hapa simu zenu zote?
yangu ako nayo.
Ah.
Ndio hiyo. Watu kumbe nimezima.
Wewe unasema hujaishika na umeshika.
Sasa unajua kuna
Oh, kuna
Nilikuwa mpea
kushika,
kushika na
nibebe.
kuingia ndani, sasa hiyo ndio kushika.
kuingia ndo uingiangi. Lakini kushika unashika.
Yeah. Ya kushika.
Hujai ingia kwa simu ya mama?
Ah, sijai bro.
Ah.
Sijai. Kuzi kuna mtu aliniambia ukitaka ndoa yenu ikuwe na peace,
Avoid simu ya mama.
avoid simu hata ikipikwa.
Naona kuna siku bro, mimi umailala hivi ukaamka ukapata mpenzi wako ashaamka amekuangalia. Eh? Bro, umeamka usiku wa manane.
Siku wa manane.
Director wangu amesema ukaangalia baba venye amelala.
Mm-mm.
Bro, umeamka ukaangalia mama venye amelala.
Azi.
Usiku tu unapata mtu amekuangalia, unafungua macho unaona amekuangalia.
Sijai.
Unaweza fanya aje?
Ai, unaweza fikiria mambo mengi sana bro.
Unaweza fikiria mambo mengi.
Yeah.
So I'm trying to sasa wewe ujai kama venye ujai amka ukaangalia baba na baba na hajaamka akakuangalia. Hivyo ndio hamjai angaliana simu zenu, si ndio? So sasa nikisema maybe umesema umefanya wedding juzi.
Mm. Tuko na
Tukuja tuingie hapo kwa wedding kidogo kwanza. Bro, sasa simama kando, mimi niongee na mama kuhusu wedding. Alilipa mahari?
Yeah, alilipa.
Walitoa nini na nini?
Alitoa mbuzi na ng'ombe 12.
Kila kitu akalipa.
We, but hapo pa ng'ombe nikaa zilienda ziliibiwa zote.
Uongo.
Tulipigwa simu tukiwa honeymoon.
Bro, anasema ukweli?
Ili happen hivyo. Tukiwa simu like one week ago tukaambiwa ng'ombe zenye zilikuwa tumepeleka zimechukuliwa.
Ng'ombe ziliibiwa.
Ziliibiwa. So ndo tunajaribu kufollow up.
Ai. Ng'ombe za wedding.
Yeah,
Zote, hakuna hata moja ilibaki.
Ng'ombe ziliibiwa zote.
Zote.
Kwani ziliibiwa aje?
Ndo najiuliza pia.
Ziliibiwa after how long? After wedding how long?
Zilimaliza one week.
Ng'ombe zikaibiwa za wedding zote.
Zote.
Ai.
Zote. Nikashangaa mbona wameacha mbuzi wakachukua ng'ombe. Ama ni juu mbuzi zilikuwa tano ama sijui.
Lakini ng'ombe zikaibiwa.
Zote.
Wezi wamejaa. Ni sawa. So I'm sorry for that. Wazazi walichukulia aje? So sasa umeenda bila pesa ama bila kitu yoyote. Ama bro,
She's gone for free.
Siwezi sema nimeenda for free juu bwanangu alitoa mahali.
you have gone for free. Eh.
So unaona siwezi mblame.
Oh, yeye huwezi mblame. Maybe it was a situation.
Yeah.
So ilibeba kama situation.
Yeah.
We, mlijaribu maybe kutafuta?
Sasa hii ndio tunajaribu jaribu tuone kazi zitapatikana.
Si zipo pia ni sawa.
Eh.
Let's say peace. Maybe kitu kibaya kinge happen kama si ng'ombe, you never know. Acha tuachie Mungu, si ni kweli?
Ni kweli.
Kabisa.
Yeah, acha tuachie Mungu. I'm sorry for that.
Okay.
Yeah. So umesema umeshika simu yako. Mnaweza exchange hizo simu?
Yeah, tunaweza exchange.
Ah, exchange nione.
As in nimpe yangu.
Niamini you can.
Ng'ombe yangu.
Yeah, tuone.
Sawa, mpe.
Bro, sasa nikikwambia uingie kwa hii simu unaweza ingia?
Ya be wangu.
He.
Kuingia saa hivi vile tuko hivi. Naweza ingia, hakuna shida.
Bro, nikuulize turudi hapa kidogo. Venye hizi ng'ombe ziliibiwa, huwezi ona ni kama unaweza maybe chip in kitu kidogo kwa hii familia ama ulisema ikuwe tu hivyo?
So unajua bro, vile tulisikia ng'ombe zimeibiwa tulikuwa bado tuko honeymoon. Na kwa hiyo harakati unajua huwezi amkia mambo.
Oh, ndio mko kwa hiyo process sasa ya kuzitafuta.
Kwa leo tunasemanga mambo ni kala kala, unaona?
Oh, mambo ni kalakala.
Tunajaribu kufollow up.
Unajua kusema mambo ni kalakala? Hujui kusema mambo ni kalakala ni mwambie akufunze. Yaani mambo ni vula ivula. Ah ah.
Mavula mambo ni pole pole
Mambo ni pole pole, kalakala. Mambo vulai vulai ni mambo mazuri mazuri.
mazuri ya.
Yeah. So unasema hukutaka kuingilia sana?
Ndo tunajua tumetoka honeymoon tuko sana 2 days. So ndo tunajaribu hata ndo vile tulikuwa tunaenda hivi ukatu nini hapa tulikuwa tunaenda salon, mama atengeneze nywele.
Oh, mlikuwa mnaishi huku?
Tunaishi huku.
Oh, so mlikuwa mnaenda salon atengeneze nywele. Nywele ziko sawa?
Atengeneze nywele.
Kwenda kutengeneza kucha, achana bei anachanganyikiwa.
Kucha. Anachanganya. Unajua si wanaume, mimi ukiniambia unaenda salon, mimi najua tu ni nywele. Yeah, mimi hata ukiniambia saa hii babe, mimi naenda salon.
Salon.
Unajua salon kwa wanawake inaunda vitu mingi. Iko na pedicure, manicure,
Sijui scratch, sijui scrub, sijui
scratch. Kukiwa na pedicure, manicure, kunaweza kuwa na chair cure,
kuna table cure.
kuna table cure. Hizo ziko zinakuanga.
Ziko?
Table cure ni nini?
Table cure.
Ah, mi nilikuwa tunaenda kutengeneza kucha, sio nywele.
Kucha ndo manicure. Ama manicure ni kutibu pesa.
Manicure.
Ni ile kitu inachukua pesa nyingi, yani inachukuliwa pesa kama ni hiyo nywele ni very expensive. Sasa inachukua pesa nyingi.
Inaenda inatibu pesa zako, manicure.
That's what I know, that's what inatibu
Alafu tena wasichana wanaitwa pedicure, wanacure pesa. So tuachane na hizo. So umesema hii simu hujai ingia. Hebu nione hii simu. Leo mimi nataka tuingie. Challenge yetu ni kuingia kwa simu zenu. Nani atakubali?
Mi sina shida.
Hauna shida?
Yeah.
Ndugu yangu uko na shida?
Sina shida.
Hauna shida. Nisaidie sasa. Challenge ni haraka haraka, mambo ni kalakala, lakini challenge ni haraka haraka, si ndio?
Yeah.
So mama, before tukuje pale, you know you just the man akwe bwanako for the rest of your life. Na wanasemanga ukimake nini ya kuoa, chance ya kuoa, you only make once in a life. Ukimake a wrong choice or umuoe mtu mbaya, jua utateseka maisha yako forever.
Yeah, sure.
Na ukimake the good decision, you choose the right person, maisha yako itakuwa happiness forever. So sijajua wewe ulimchoose as the right person or I don't know. So it's the time ndawacha each of you, kila mtu aambie mtu neno moja tamtam, mbona alimchagua, mbona alimchoose. Director shika, weka hiyo mambo. So unajua mambo yenye kufaa kuweka.
hiyo maneno.
But uchunge usinini sana juu hujapona vizuri. So ndo uone hiyo mambo, yani tukuje tupite nayo. So nitaanza na wewe, take your time. Ambia baba maneno matamu, baba pia waambie maneno matamu. Mkimaliza mniite hapo, sitaki tusikie, sawa?
Babe.
Unajua nakupenda.
Ai mama.
Unajua nimekupenda nini? Venye wewe unitreat.
Wow, thank you so much, mama.
Venye unitreat. Unafanya na feel like hata sijui nikwambie aje.
Wow, thank you.
Sijui nikwambie aje. Mi naomba tu one day one time usikuje kunikosea. Yeah, tuendelee tu hivyo hivyo. I love you so much.
Thank you. Thank you. Even me, mom, I love you. I love you so much.
Thank you.
Nakupenda the way you are. Another thing, kuhumble kwako, caring. Haya, nakupenda tu hivyo. See?
Asante. Nitaishi kukupenda milele.
Si ndio? Kifo ndo itafanya nini? Itutenganishe, si ndio?
Utaonyesha.
Kwa shida na raha.
Yeah,
Vile tu nikwambia kwa wedding hivyo, si ndio?
kweli. Yeah,
Si unaelewa tu mama.
naelewa.
Wow.
Thank you.
Thank you.
Umemaliza?
Tumemaliza bana.
Unasema mambo vula ivula hii.
Mambo ni vula hivyo hivyo.
Sasa ni nani yako na boyfriend? Huyu? Hauna? Siku yenu itafika tu, tutakutania tu huko mbele. Siku yenu ita ha? Oh, mimi mwambie akuje. Mwambie akuje. Sasa the thing is here. Kila mtu oh, simu ziko huko. Directors zimemaliza ama bado?
Nipatie kitu 1 minute.
Huwa mnafaulu waje ndo muoane? Unajua mimi nimeshindwa, mimi na dating tu wiki moja na naachwa. Ni nini sifanyangi? Niambie ni nini sifanyangi? Sasa wewe msichana niambie, wewe unaweza acha mtu sababu gani?
Kitu moja sisi mademu tubo, mwanaume azijiambia like naona bibi yangu nywele yake, ya demu yangu nywele yake imeharibika, at least umwambie babe, acha leo nikupeleke salon, ama kucha zako zimeharibika, acha leo nikupeleke.
Sawa.
Nyinyi mnangojanga hadi mwambiwe.
Tunangoja tuambie. Haya, nami pia nataka niongee kitu. Sasa hapa ndo tunakosanianga pia mimi na wasichana. Cha pia mimi niongee yangu initoke, si ndio? Wewe wenye uko demu ya huyu ama bibi yake, wakati mlikuwa mna date, wakati alikuwa anataka kufuliwa ama kufanyia usafi wa nyumba, alikuwa anakuita ama ulikuwa unajileta?
Nilikuwa najipeleka.
Mimi nikupeleke salon, si ndio? Be good to me, I be good to you.
So first ndo unafaa kuwa good to me.
Mwanamke ndo anaanza kuwa good boy.
Unitreat poa at least ndio nione niko na mtu ananijali ananipenda.
Haya, mimi tano tena. Acha nikae single. Nimemaliza ama bado?
We are good.
Mimi nitatafuta tu mtoto. Si nitapata mtoto.
Utapata tu.
Bora nipate mtoto, si ndio?
Bora upate mtu.
Mimi naacha kuoa, si ndio?
Yangu.
Ni ya nani? Ni yako iko juu. Sasa ni? Tunaongeanga na couples bro kidogo. Nyinyi sio couples? Mkimaliza shughuli mnakam? Sawa, asante. Hao wamehepa. Ukiona jamaa anasema hivi ana cheat. Si ndio? Maana hata tuko na shughuli tunamaliza tunakam. Shughuli gani? Wanasemanga jua mapema. Kama unachitiwa jua leo unachitiwa. Sawa? Uondokee mapema. Sasa huyo demu niko sure anachitiwa. Mbaya sana. Umemsave nani?
Namsema my love.
My love, my love. Bro, nasikia jokes hivyo my love.
Wow, na feel vulai sana.
Vulai sana.
Yeah.
Baby, vulai sana. Nanzi Nsila, vulai sana. Tuko hapa na Paulo Jose na waya na hihi Pastor kama Pastor umeokoka?
Yeah, nimeokoka.
Hey, piano lisimo, piano lisimo, piano lisam. Haya anafanyanga nini? Wewe tushike ama tuache? Tuache kwanza.
Sana kwanza.
Tuache kwanza.
Oh, tumalize mission kwanza. Mission is the key. Tuache tuende mbio mbio. Tuko na M-Pesa, you have subscribed to NCBA Bank bro, bro niko hapa lakini mambo si mazuri huku kwetu kusema ukweli bro, hizo ng'ombe zenye tuliletewa ziliibiwa. Okay. Kwani nimedhani jokes kumbe ni ukweli.
Ni kweli.
Kwa nini ilifanyika tena? Ziliibiwa na akina nani? Ziliibiwa na watu wasiojulikana. Imagine hata now I'm so stressed cause hizo ng'ombe ilifaa zisomesha wadogo wetu na kusaidia mom na dad maybe kujenga nyumba juu hata Hata saa hizi naonekana kuwa mjinga, ama ilikuwa plans ya watu wa familia, lakini ni sawa. But usiwahi jijazia, useme maybe plans ya watu wa familia kwa sababu you never know. Si ni ukweli?
Kweli.
Usiwahi jijazia. Hapa hivi hakuna kitu, tuingie kwa WhatsApp. Huyu namba 1 anapiga sana. Mmesema tuachane nayo tumalize kwanza. Hapa tuko na hi sis, hope mko poa. Sis, take heart. Everything happens with a reason. Sisi kama wakubwa wako tumeelewa everything happens with a reason. As long as kila mtu anajua ulitolewa mahari. Na kama ziliibiwa, wacha tuache Mungu afanye mambo yake. Ukamwambia ni sawa, but it really hurts. It really hurts cause this is something that I wasn't expected to happen, but ni sawa. Mnatoka honeymoon lini? Ukamwambia tunatoka by any day from today cause hata hatuna amani huku. Imagine unakaa huku lakini akili yako hata haiko huku. Ya season ni poa, lakini you take heart. Wacha sisi tushughulike kuingia job, but when we hear any news about the story, then pia situambia, but we wish you all the best mkiwa honeymoon. Ukamwambia thank you sis. I think that was the nini only. Bro, hii simu sioni kitu ingine. Maybe unaweza angalia. Confirm tu. Jiangalilie tu, jiangalilie. Sasa ni bro. Tunaongeanga na couple. Eh? Uko ready? Uko ready? Madam, huyo hayuko ready na wewe? Hawa wanakaa Waluya, wanaendea unga.
Mm.
Yana simu. Kuna wengine wako pale juu. Na huku kuko fertile sana. Huku kuko hey, director umeona wale wako juu.
Bro, sioni hapa kitu.
Sasa lakini hao wako juu hao. So hakuna kitu pale. Hebu mwambie tu one word tukimalizia ndio nikuje nipite na hii yako ndio ndio.
Alright. Bro, sioni hapa kitu. And that's why huwa nakutrust sana.
Mwambie tu.
Sijaona hapa kitu mbaya. Hakuna kitu mbaya. Hey bro, hakuna kitu mbaya.
Okay, hakuna?
So unaweza tuharakishia cause we want to
Okay, hakuna kitu mbaya.
Tunachelewa.
Okay, shika.
ride somewhere.
Direct nilikuwa nataka kuambia, fanya hivi.
Sana tuweka sana bana, nataka kukimbia mahali.
Kunakaa kunyesha pia.
Kunataka kunyesha hebu. Yako iko, oh, niko nayo. Oh, bro tuwekee password haraka haraka tupite nayo. Director wangu afeel poa. Sasa.
So,
Okay, umemsave nani bro tupite nayo haraka haraka?
Mama Keila.
Mama Keila. Oh, mtoto anaitwa Keila.
Mm.
Ai, Mama Keila. Una vile unajua ukisifiwa Mama Keila than love, babe, sweetie, honey. What do you prefer? Usiwe Mama Keila ama majina ya utamu?
Iko tu sawa.
Mama Keila iko tu sawa. Iko tu sawa ama iko sawa?
Umenitunisha na mtoto wangu. Iko tu sawa.
Hapo patu, patu.
Lakini angeniita beba hapo hivyo ingekuwa bora.
Bira, bira.
Ni mama watoto wangu bro.
Lakini hujamsave mama, umesave mama. Unajua sasa hata mtu anakuja hapo upatikane ukijitu useme huyo ni Mama Keila, ni jirani mama wa plot.
Mama mboga.
Mama mboga anaitwanga Mama Keila. Mimi umeona nikimsave babe ama honey. Huyo ni Mama Keila na anatuuzianga, si ni ukweli?
Iko tu sawa.
Si ndio?
Iko tu sawa. Achana na yeye.
Iko tu sawa. Umeridhika.
Iko tu sawa.
Sawa. So tuko hapa hivi, tuko kwa Mama Keila, alafu tuko na Shem, Ango Wanyama, tuko na Pastor, alafu tuko na E. Tuko na Kobro. Uko na makopro hapa hivi. That is call logs zenye zimepatikana, alafu tuko na direct messages, tuko direct messages, tuko na M-Pesa, Equity Bank, NCBA Bank, alafu tuko na Safaricom, tuko na please call me kutoka kwa mam, tuko na wewe Mama Keila. Tuko tumemwambia Pep tunaenda saa ngapi? Hiyo sitasoma zenu. Tuko hapa na bro Iza Jo, kila kitu itakuwa fiti. Yes auntie.
Mm.
Kila kitu iko fiti. Bro hapa hivi tuko na
Mm.
Ango Wanyama. Bro kuna kitu tunaongea na Ango Wanyama?
Kuna conversation tuko tunaendelea nayo. Kwani umeona nini?
Ati tafadhali hii plani yote tufanye mkiwa honeymoon. Umeona ni text za nini? Nimeshika tu katikati. Hii plan yote tufanye mkiwa honeymoon.
Gani?
Akasema sikiza one.
Hebu ngoja.
Sinione bro.
Wacha nirudi nyuma, wacha nirudi nyuma, wacha nirudi nyuma.
Hebu ngoja. Kwani kuna kitu mbaya mnaongelea na anko yako?
Ngoja kwanza bro. Hakuna kitu kenye iko hapa
Na siwache
Bro, ngoja tu
mbaya bro.
asome.
nisome.
Bro, ulitusimamisha
Ngoja nisome.
Si ngoja asome, si ni
kutufanyia biashara gani hizi?
Ngoja nisome.
anko yako.
Ah ah, hapana hapana.
Ama kuna kitu
Ni biashara gani?
Ameuliza.
mnaendelesha?
Bro, hebu cheki.
Ameuliza, sikiza. Hizo ni aje sikiza, amemuuliza.
We bro, ulitusimamisha bro, ngoja kwanza. Bro, cheki, hakuna kitu mbaya hapa.
Si ngoja asome. Ama kuna
Sikiza, amemuuliza.
Hapana.
kitu mnachora na anko yako ama?
Hebu leta simu bro.
Bro, wacha, amemuuliza niache Timo,
Bro,
Ngoja.
amemuuliza niache Timo uko poa. Madam, naomba unisikize. Amemuuliza niache Timo uko poa, akamwambia niko poa. Mnaenda honeymoon lini?
bro.
Babe, ngoja.
Bro, ungoje ndo nifikie ile text nimekwambia.
Ngoja bro, bro.
Kuna kitu mnanificha hapo.
Bro, heshima ni
Babe ni nini?
Akamuuliza mnaenda honeymoon lini?
babe, ngoja kwanza. Bro, bro,
Huyu akasema haijajulikana.
Babe, ngoja.
bro nipe simu.
Kuna kitu naficha.
Bro leta. Ah, hapana hakuna bro leta.
Bob, kuja unishikie huyu jamaa.
Babe ni nini? Kwani kuna kitu naficha?
Nishikie tu huyu jamaa.
Hebu nishikie hii koti.
Hebu ongoja.
Hebu leta simu.
Bro, nisikize.
Hizo ni message za anko yako.
Bro ni
Akamuuliza honeymoon tunaenda anytime from now. Akamuuliza hiyo plan iko aje?
Hiyo ni plan gani?
Hiyo plan iko aje? Huyu wango wanyama akamwambia mimi nisha organize lori.
tulia bro.
Nisha organize lori ya kubeba hizo ng'ombe. Sikiza.
Ongelelea hapa.
Nisha organize lori ya kubeba hizo ng'ombe.
What? Babe.
Nisha organize lori ya kubeba hizo ng'ombe. Ulisema ni ng'ombe 12, akasema yeye ni ng'ombe 12. Kila kitu
Wait. Nai.
iko ready na ujue tumelipisha only for Saturday, only for Friday.
Walichukua ng'ombe. God.
Ikifika Saturday jua mtalipa double the amount of the money of which itakuwa ni 10K.
Hebu nisome.
Jua mwenye hizo ng'ombe anazitaka hazikukuwa zikae kwao.
Leta hiyo simu.
Ango Wanyama akasema sisi hatukuwa wajinga tulipie Wakikuyu hizo ng'ombe zote.
Cheki cheki. Eh bro, niachilie.
Hey.
Bro.
Bro, ni wachane.
Bro, leta simu yangu. Leta simu yangu. Bro, leta simu yangu.
Hey.
Bob, shikilia simu.
Leta simu. Bro. Nipe.
Sina simu yako na simu yako iko huko sawa?
Bro. Bro, kwa nini unataka kuniharibia ndoa?
Bob, usimpe hiyo simu. Bob, mimi sitaki kuharibia ndoa na wewe.
Bro, unataka kuniharibia ndoa? Eh? Bro.
Wachana na mimi bro.
Bro, umesikia? Umesikia bro? Unajua mimi ni DCI.
Ongoja wewe.
Ukiwa DCI sasa utanifanya nini?
Utadu. Bro,
DCI mwizi.
Bro,
nitakuua wewe.
DCI
wacha kunishika kwa shingo.
Bro.
mwizi.
We, unaniharibia ndoa.
Mimi sijakuharibia ndoa. Bob, hiyo simu isijilock Bob.
Unataka we bro. Bro.
Fanya fanya hivyo isijilock.
Unataka kuniharibia ndoa bro.
Bro, si wachana na mimi bro.
Unajua gani utakuwa umeiba?
Wewe unataka
Bro. Bro.
Unanichonea ng'ombe alafu unaenda unaiba. Mko na anko yako.
waliiba ng'ombe.
Hakuna kitu yenye iko hapa.
Leta nimalizie.
Wait, wait, auntie yangu la
Leta nimalizie. Ati hizo ng'ombe zina cost almost 3 million.
Hebu niachilie.
Hatuwezi peleka 3 million kwa Wakikuyu.
We. Bro.
Watajua sisi tulikuwa tumechora plan hizo ng'ombe yafaa zirudishwe. Wewe ukaambia ango fanyeni hiyo kitu.
Bro, leave me alone.
Ango fanyeni hiyo kitu tukiwa honeymoon. Ndo mimi nisishukiwe. Akasema huyu akamwambia tutaifanya Saturday usiku.
Bila hakuna kitu kama
Mkiwa honeymoon Saturday usiku.
Nini babe wewe?
Huyu akasema
hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Hello.
hiyo
Bro.
lori ikikuja isisimame karibu na hapo kwetu, sababu ya kunguruma wanaweza shuku kitu.
Sasa unaona vipi?
Na hii deal ikue yangu na wewe ango, hata bibi yangu asiwahi jua.
Eh, bro.
Bro, acha.
Bro. Nitakuua.
Sasa mimi nimekosea.
Bro. Bro.
Bob, nishikie huyu jamaa.
Bro. Kwani unataka kuniharibia ndoa?
Mimi sikuharibii ndoa hana.
Kwa nini unataka kuniharibia ndoa bro? Hmm? Unataka kuniharibia ndoa?
Bro, mimi wachana simu yangu, mimi sina simu yako nani.
Hmm? Eh? We bro.
Enda ongea na bibi yako huko.
Huyu mzee kwa nani amenisimamisha hapa kuniharibia ndoa?
Mimi sijakuharibia ndoa nani.
Eh? Eh? Bro.
Si wachana mimi nani.
Bro. Kwa nini unaniharibia ndoa?
Mimi sijakuwa.
Bro. Unajua mimi ni DCI.
Oh, na Timo ndo wameplani hizi mambo zote.
Hebu shika hii simu.
Lakini nilikwambia na nikawashuku hawa watu,
Can you imagine?
lakini hukuniamini eh?
Asante, sijui nifanye nini haki.
Hao si watu wazuri na hao hawezi kuwa mashemeji zangu.
Bro. Uko na mambo gani?
Auntie, nitafanya nini?
Bro, uko na mambo gani mimi?
Can you imagine?
Eh? Bro, eh?
Sasa tutawachukulia hatua.
Kwa hiyo auntie, mimi sijaamini, nasikia nimeishiwa na nguvu.
Hebu wachana na hawa watu sasa, itabidi umewachana na huyo Timo sasa.
Bro.
Auntie,
Uko na mimi?
Huwezi olewa na wezi na wanakuja kuiba kwa boma.
Eh?
auntie, sijaamini, sijaamini na mtu anatarajia kukuwa DCI, kumbe anatarajia kuwa DCI mwizi.
Hata mimi siwezi amini, lakini hawa watu, hiyo familia niliishuku.
Sawa auntie, tutaongea.
Sawa.
Acha nimalizie.
Ndiye anasema nini? Huyu jamaa kwa anakaaje? Wewe ndio uliiba ng'ombe.
Sijaamini.
We. Umesikia?
Kai, utaoaje mtu na unakuja kuiba ng'ombe zake nani? Umeoa mtu na umepeleka ng'ombe na unakuja kuiba ng'ombe bro.
Umesikia? Bro, umesikia?
Ni nini?
Unaniharibia ndoa.
Nani amekuharibia?
Bro, nini unanifanyia? Bro, unajua tu kwa bro.
Ongea na bibi yako, ongea na bibi yako. Nani amekuharibia?
Unaniharibia ndoa manze.
Mimi sina ubaya na wewe nani?
Bro.
Unabishana nini wewe?
Bro.
Mimi nimekuharibia wewe?
Kwa nini unaniharibia ndoa bro?
Ongea na bibi yako ndio huyo pale nani?
Kwa nini unaniharibia ndoa wewe?
Bro, mimi ndakupiga nani?
Kwa nini unaniharibia? Utapiga nani? Utadu bro.
Bro, mimi ndakupiga.
Utadu.
Unabishana nini mwizi wewe?
Niachilie.
Unabishana nini wewe?
Mimi
Besu tulie.
Leo mimi si
ndakupiga nani?
Mzee.
bibi yako, usiniite
Nani? Bob, nishikie hii simu.
Oya mzee. Besu tulie.
Bob,
Sawa, usipigane
usiniite be wewe.
nishikie nani?
naye.
Usiniite be.
Mimi ndakupiga.
Utadu.
Bro, ndakupiga mimi.
Utadu bro.
Bro, ndakupiga mimi.
Utajua mimi ni DCI bro.
Timo.
DCI wa nini? DCI wa nini?
Eh?
Bro, ndakupiga wewe.
Timo.
Besu tulie.
Timo.
Kwa nini unataka kupiga?
Wacha kunikuza nani?
Eh!
Bro.
We bro, kwa nini
Ni wewe ama ni nani?
Sikiza.
niharibia ndoa?
Bro, mimi ndakupiga wewe.
Utadu.
Huyu shida yake nini?
Bro, utadu.
Sikiza, enda ongea na bibi yako.
Utadu. Kwa nini niharibia ndoa wewe?
Unajua bro, nani? Tutakosana na wewe.
Bro, unajua hii ni ndoa yangu changa.
Wachana na mimi, enda huko.
Kwa nini unafanya hii?
Mimi nimefanya?
Be, hakuna message yenye iko hapa.
Mimi nimefanya nini?
Hakuna.
Soma kana kitu nimejiona na macho yangu.
Please haki. Please be.
Si nimejiona hiyo message.
Sasa be, tutulie.
Si nimeziona.
Nataka nipige magoti kwanza.
Si nimeziona.
Bro, umesikia?
Bro, wacha kuni mimi sikuwa na plani zako za kwenda kuchukua ng'ombe za bibi yako, sawa?
Cheki, cheki. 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 Bro, umesikia? Nini unafanya hii? Eh?
Wewe mwanaume, nini ingine
Hmm?
Bro, shida yake ni gani wewe?
umepanga? Nini ingine umepanga?
Mmenipangia nia gani?
Unajua bro, unaona mimi ni clear.
Nia gani mmenipangia? Hmm?
Hata unaweza ua mtu wewe.
Bro. Bro.
Hata unaweza ua.
Bro.
Wewe unanizoea nani?
Mko na nia gani na mimi? Wewe pia uko.
Unanizoea. Tulia, tulia.
Wewe uko kwa hii.
Tulia, demu yako ashajua ukweli, si tulie.
Sitaki unizoee kwa watu wangu, sawa?
Mnataka nini?
Ongelesha mtu wako ndo.
Bro, nitakuweka hapa chini.
Ongelesha jamaa.
Niweke. Niweke bro. Hebu niachilie. Eh?
Sasa kama huyo anakushinda mimi ndio tutafanyana mimi na wewe nini?
Hebu kuja, kuja.
Sikuji.
Bro, unaniharibia ndoa.
Enda uongeleshe bibi yako.
Nikwaje? Bro, najua ni ndoa yangu.
Hebu kunishikilie.
Umeumia? Wachana una nani bwana?
Be. Be. Nini unafanya? Nini unafanya bro?
Wacha kunisukuma nani?
Eh? Uko na nia gani? Eh? Bro. Bro.
Wacha nani bro, mimi sitaki tupigane na wewe, sawa?
Kwa nini unaniharibia ndoa?
Mimi nakuheshimu nani, sitaki tupigane na wewe.
Bro. Nini unaniharibia ndoa yangu changa?
Bibi yako ndio huyo anaanguka huko nani.
Jamaa anapigana.
Hii nini? Hii nini?
Usiongee na bibi yako.
Hii nini manze?
Si umpembeleze.
Be.
Kwani mimi nimefanya nini?
Be. Be. Please. Babe.
Usinibebe wewe.
Ah. Babe. Ah. Bro, nini unafanya manze? Eh? Hii unafanya. Babe. Nini?
Niache.
Ah, sutulie. Ah.
Niondoke.
Hebu amka. Amka tuende. Hebu amka tuende. Amka. Sasa manze unaona kitu unanifanyia.
Ni mwizi, niondoke. Ulikuwa unanitoleza nini alafu unibie?
Suchi. Be, su amke. Bro, unanifanyia nini bro?
Mimi siongei bro.
Ah, so kutoka hapa bro.
I respect you nani.
Toka hapa. Be, amka. Su amke. Ah.
Niache na uniondokee.
Be, suchili. Unajua nakupenda.
Mimi nalalisha wapi na mwizi? Nalalisha wapi na mwizi?
Hakuna message kama hiyo be.
Hata labda kwenyu nyinyi ni wachawi, niondokee hapa.
Hebu chukua nini tuende. Be, amka.
Bro, yani mwenyewe unaona unaiba nani?
Bro, toka hapa, nimekuambia toka hapa bro.
Nitoke hapa.
Bro.
Shida yako ni nini?
Hebu shikia hizi vitu. Ama mko kwa nini moja bro?
Nimekwambia tulie.
Mnafanya?
Sasa mimi bro ndio kunipiga.
Bro, kwa nini unaniharibia ndoa wewe?
Bro, shida yako ni gani?
Kwa nini? Hmm?
Huyu anataka aje huyu?
Kwa nini? Unataka kunipangia mimi mkono?
Bro, sipigani na wewe. Sikiza, wewe ni kama client wangu.
Uko na nia gani na mimi? Bro, kwa nini mnaniharibia ndoa manze?
Si vizuri nipigane na client wangu, sawa?
Hii nini manze mmenisimamisha hapa?
I respect you. Na siwezi pigana na client wangu.
Bana, nimekupea heshima kusimama hapa bana.
Hata mi bro ni kuheshimu.
Kwezi time yangu kumbe unataka kuniharibia ndoa bro.
I respect you bwana. Mimi unaona nikikuharass.
Niondokee hapa.
Na kuongelesha kwa heshima.
Niondokee hapa.
Be hona.
Niondokee hapa.
Be tulia.
Usinibebe, niondokee.
Na kuongelesha ningekuwa mbaya mimi ninge.
Niondokee.
Be si utulie nikwambie.
Hebu niondokee.
Ah, be tulia nikwambie. Ah.
Niache.
Be si utulie.
Niondokee hapa.
Be ah.
Hebu niondokee hapa.
Ona. Be tulia haki. Sasa bro, unaona kitu umenifanyia manze.
Ulikuwa unanitolea za nini alafu uibe?
Eh?
Ulikuwa unanilipia za nini?
Tulia. Tulia.
Ulikuwa unanilipia za nini?
Be, sasa ah. Sasa kaa. Sasa mimi niende kwa.
So ulikuwa unafanya kitu unajua, sio
Ah!
Jamaa anafanya kitu yenye anajua.
Kwendeni huko. Kwani mnafikiri kwenda?
Wewe acha ufala.
Nimekuachia bibi kana eh. Chupi.
Mwizi wewe. Siwezi kaanisha na mwizi tena.
Kwenda.
Kwenda kabisa.
Shenzi, idiot, shame on you. Una ujinga bana.
Ameacha simu yake.
Shetani.
leta simu yake, leta.
Nitanunua ingine.
Leta simu yake.
Anaenda kuuza ng'ombe moja anunue simu.
Mjinga wewe. Kai, sasa mbona nilioleka kwake? Ananipea stress hizo zote, kumbe ni yeye amechora hizi mambo zote. For real.
Anarudi, anarudi.
Hebu wewe, nipe simu yangu.
Anakuja.
Nipe simu yangu. Where's my phone? Where's my phone? Nipe simu yangu.
Sasa sube. Si umesema utaenda kununua ingine.
Nipe simu. Leta simu yangu.
Leta simu yangu bro.
Shida yako ni gani?
Leta simu yangu. Uona niharibia mimi ndoa. Umenisimamia hapa kuniharibia ndoa bro.
Unajua bro, nasimama uninyonge na
Eh? We. Umenisimamia hapa kuniharibia ndoa.
bro.
Leta simu yangu bro. Umeniharibia ndoa tena unataka simu yangu? Bro. Bro. Ndio utajua mimi ni DCI bro.
Bro, usinishike kwa shingo tafadhali.
Eh, utadu bro.
Usinishike kwa shingo.
We bro, mko na nia gani?
Ah, tulia, usibembeleze mtu wako.
Mko na mpango gani? Nipe simu yangu.
Usinishike kwa shingo.
Pole pole atakupea.
Nimewaachia. Huyu msanii ananiharibia ndoa yangu yani.
Usinishike kwa shingo.
Leta simu yangu.
Usinishike kwa shingo.
Bro, bro, bro. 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 Bro.
Unashika nani kwa shingo?
Leta simu yangu bro.
Nani usinishike kwa shingo, sawa?
Utadu.
Bro, wacha kunikuza kuza venye unanikuza kuza.
Utadu nini? Acha kunipoint bana, mimi ni Mluya. Ndakuira. Ndakuira chomba. Ndakuira. Chomba ndakuira.
Wacha kunikuza kuza na.
Chomba nengira. Chomba nengira.
Maana nataka aje Bob, shika hii simu.
Jamaa nataka aje.
Chomba nengira. Chomba nengira.
Bro.
Chomba nengira. Nipe simu yangu.
Bro, wacha ujinga hapa sawa? Nitakwambia utoka hapa uende.
Niende wapi? Bro, hakuna kitu naweza nifanya. Chomba ba halawa.
Bro.
Chomba nengira.
Bro, sina ubaya na wewe.
Nipe simu yangu.
Chukua
Leta simu.
Ako nayo ndio hiyo, ako nayo.
Bob, mpe simu atoka hapa aende. Mpe.
We. Na usani nimekumark.
Aishia, enda enda.
We.
Enda enda.
Nimekumark.
Chukua simu yako uende.
Nimekumark bro.
Enda.
Hebu tulia.
Mamaki ni utamua ama utamua.
Be. Yako ni nini bro?
Utamua. Sasa wewe ni kama muuaji. Wewe ni kama muuaji. Niondokee.
Be kuja.
Siendi na wewe. Enda peke yako.
Be sukuje.
Enda. Niache.
Be sukuje.
Niache Chimo. Chimo niache. Nikaribie uone.
Sasa hii ni nini?
Nikaribie uone.
Kwanza kwa nini unaniharibia ndoa yangu? Ah, eh.
Umeharibia ndoa umejaribia. Hadi nimekuzalia mtoto hata huna adabu kuja kuiba ng'ombe.
Nimekumark.
Enda.
Nimekumark bro.
Mjinga wewe. Sasa sijui hata sijui ni kai mwadhani. Sasa ni nani? Mimi siamini haki. Siamini.
Wana behave hivyo. Mkujue wao ndio waliiba ng'ombe.
Sikujua. Sikujua ni anaweza fanya hivyo akiwa.
Hizo ng'ombe walileta wakiwa na akina nani? Huyu ango na nini unamjua?
Pia namjua.
Unajua yango wanyama?
Namjua.
Uko na namba yake?
Sina namba yake.
My people. Madam, tulia. Tulia tu, tulia. Acha tukae chini tuongeleshane. My people, mimi nimesema thank you whichever time manze. How can you unaoa mtu unaenda unaiba ng'ombe zenye umetoa mahari? 12 cows gone. Na jamaa na pretend tukianza ati ng'ombe ziliibiwa tuko kwa hiyo. Sina lingine. Tukutane next time my people. Bye bye.